Lakini nianze na mzee wetu ambaye ndiye atakayetupambia shughuli hii. Waeleze wanahabari jina lako, mchango wako katika siasa kwa ufupi sana, na uamuzi wako.
Tulikuwa watu wa kwanza kuzungumzia kwamba Tanzania inafaa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi kwenye hoteli ya Moteli Agip. Basi wengine walikuwa wanaangalia angalia madhara yatakayotukuta na nini, lakini Mungu alitulinda. Ilipofika 91, kuna watu ambao tukajumuika nao kuunda Steering Committee for Transition to Multi-Party Democracy. Kwa hiyo ningependa tu kusema hiyo kwamba tulichokuwa tunapigania ni multi-party democracy, sio parties, wingi wa vyama. Tulipigania demokrasia ya vyama vingi. Sasa nikianza kuzungumzia tena mambo ya vyama muda hautatosha, ila tu niseme ya kwamba nilishiriki kuingiza mfumo wa vyama vingi kwa sababu niliamini ya kwamba dunia kwa wakati huo ilikuwa inakabili mtikisiko, kwamba nchi za Ulaya Mashariki zilikuwa zinatikiswa, ukomunisti ulikuwa unaanguka na mfumo wa chama kimoja ulikuwa unatikiswa. Kwa hiyo tulitaka Tanzania isibadilishwe na upepo wa dunia wala isibadilishiwe mambo yake na forces ama international forces, bali Tanzania yenyewe ibadilishe ama ijibadilishie mambo yake. Ndiyo maana tuliunda tulitaka mfumo wa vyama vingi unaotokana na Watanzania wenyewe. Sasa kusema tu kwa kifupi ya kwamba baada ya hapo tuliunda NCCR na mimi nilikuwa katibu mwenezi. Baadaye NCCR ilisambaratika ama iliingia kwenye mitafaruku, nikaingia CUF, na baada ya kuwa CUF kama mshauri wa chama cha CUF, nilipatwa mkasa wa kufungwa jela kwa sababu nilipatikana na pesa za bandia. Nilikuwa na dola zangu nikabadilisha. Nilipobadilisha mtu alinipa shilingi za bandia. Basi kwa sababu wakati huo nilikuwa najihusisha na politics za upinzani, niliona ni kesi ndogo, lakini nilipofikia muda mahakamani waliambia shtaka lako ni kupatikana na pesa za bandia ambazo umekiri. Kwa hiyo nikaenda gerezani. Anyway, mara ya kwanza nilijuta, lakini baadaye nilimshukuru Mungu kwamba Mungu uliniwezesha kuona mambo yaliyoko jela. Sasa baada ya kutoka gerezani niliangalia kwenye vyama vyote kuanzia cha CUF nilichokia, nikaona hakuna moto tuliowacha wa Kosovo, Taliban haupo, kumepoa. NCCR nikaiangalia Chadema, sikuvutiwa. Na pia niseme ukweli kwamba na CCM nayo niliiangalia. Nimeishuhudia CCM ikiongozwa na Nyerere, nimeishuhudia CCM ikiongozwa na Rais Mwinyi, nimeshuhudia CCM ikiongozwa na Rais Mkapa na sera za utandawazi, ila CCM ya Kikwete sikuishuhudia sana kwa sababu nilikuwa gerezani. Lakini nilipotoka 2007 nilikuta kipindi cha Kikwete angali anaendelea, lakini sikuvutiwa. Nina sababu zangu, sikuvutiwa na CCM iliyokuwa inaongozwa na Kikwete. Kwa hiyo niliamua, niliitisha press conference pale Maelezo, nikawaambia jamani, mimi siasa basi ninapumzika. Nikawa najishughulisha na uandikaji wa vitabu. Kwa hiyo nashukuru nilitoa kitabu changu cha kwanza kinaitwa Maisha Yangu Gerezani, simulizi la siku 1888 za mateso. Lengo ilikuwa ni kuonyesha kwamba mfumo wa jela tumeletewa na wakoloni. Sasa toka mkoloni atoke hatuja reform, unahitaji reforms. Ndio mantiki iliyoko hapo. Baadaye nikatoa kitabu changu cha pili, kinaitwa Hii Ndiyo Tanzania Tunayoitaka, kutoka ukoloni hadi uhuru. Kwa hiyo humo nimeeleza mawazo yangu, nimeeleza mapendekezo yangu ili kuifikia Tanzania tunayoitaka, mambo yafanyike vipi. Na mwisho kitabu changu cha tatu kinaitwa Kumrudisha Mwafrika kwenye Asili Yake.
Yote inazungumzia juu ya mifumo kwamba inabidi Mwafrika arudi kwenye mifumo yake asili badala ya hii mifumo ya kubambikiziwa. Sasa niseme kwa nini ninarejea Chama cha Mapinduzi. Kwa kuwa umenipa katibu muda mfupi, lakini sitatenda haki nikitumia hizi dakika bila kueleza kwa ufasaha kwa nini sijajiunga na Chama cha Mapinduzi wakati wa Mkapa, kwa nini sijajiunga na Chama cha Mapinduzi wakati wa Kikwete, nije kujiunga na Chama cha Mapinduzi wakati wa Rais Pombe Magufuli. Kwanza niseme wazi kwamba wakati huo Magufuli anagombea 2015, mimi nilikuwa ndio naandika kwenye magazeti, naandika na vitabu. Nilitumia uandishi wangu kumkampenia Magufuli. Bahati nzuri maandishi yangu yapo. Niliwaomba Watanzania wampe kupitia article zangu kwamba wampe Magufuli kitu kinachoitwa benefit of doubt. Nilikuwa najua ni kwa kiasi gani attitude ya Watanzania kuelekea Chama cha Mapinduzi, lakini kwamba at least wampe benefit of doubt tuone. Baadaye Magufuli amekuwa rais, baadaye Magufuli amekuwa mwenyekiti. Mimi nilikuwa bado na buy time, nilikuwa namwangalia mwelekeo wake, na kweli niseme bila unafiki kwamba baada ya miaka huu mwaka wa 5 toka aingie John Pombe Magufuli, nimeona anatuelekeza kule kwenye Tanzania tunayoitaka. Ndio maana bila woga, bila unafiki, bila nini, nimeamua kwamba huu mwaka wa fainali ninaingia ili nitoe mchango wangu, lakini ningependa Magufuli apewe kipindi cha pili kwa sababu anaielekeza nchi kule kwenye Tanzania tunayoitaka. Nimeangalia mambo yake nikakuta kuna mambo mengi ametekeleza. Humu nimezungumzia juu ya wafungwa wa maisha. Kuna mtu nimemtaja kwamba alifungwa 74 wakati huo mimi niko sekondari. Nilipoenda kule gerezani nikamkuta. Kwa hiyo nilipotoka gerezani ni vitu ambavyo nisimulia. Sasa ni rais pekee ambaye amegusa wafungwa wa maisha. Alafu nimeangalia misimamo ya Rais Magufuli kuhusiana na rasilimali za nchi yetu. Kama nilivyowaambia, mimi kwenye CCM si mgeni sana. Katiba ya Chama cha Mapinduzi itikadi zake ziko kichwani, naweza kuziimba. Kuanzia katiba ya nchi ilikuwa inazungumzia juu ya rasilimali za nchi, kuhakikisha ya kwamba mali asili za nchi hii zinalindwa kwa ajili ya vizazi vijavyo na pia zinatumika kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Sasa nikaona ya kwamba Magufuli hatua zake ambazo amechukua ndio zile zile ambazo zinatuelekeza kwenye Tanzania tunayoitaka. Anahakikisha rasilimali za nchi zinatumika kuondoa umaskini. Kwa hiyo kwa njia kama hii sioni hata wale wanaomuoppose Rais Magufuli wanaoppose kitu gani. Labda tu nikwambie katibu ya kwamba msivunjwe moyo kupingwa, hata manabii walipingwa. Hata Musa wakati anatoa wana wa Israeli kwenda Misri kwenye nchi ya ahadi alipingwa, na acha kupingwa, ilifikia time watu waliasi, wakasema mnaonaje, ni aheri tuchague akida turudi Misri. Sasa sitashangaa kukuta watu ambao wanapinga hizi juhudi na kutaka kuturudisha kwa Farao. Sasa nasema msimamo wa kulinda rasilimali za nchi dhidi ya unyonyaji usiokuwa na huruma, huo ni msimamo wa kimungu na hakuna anayeweza akaturudisha kwa Farao. Mungu yuko pamoja nasi. Asanteni sana.
Tutakuwa na fursa ya kuongea mambo mengi sana. Mimi naomba niseme tu mawili muhimu. Mheshimiwa Katibu Mkuu na wanambeya wote kwa ujumla na wananchi wa kata yangu ya Sinde, nataka tu ijulikane kwamba tumejiunga na CCM tukiwa tuna afya, tukiwa tuna akili, tukiwa tuna juhudi. Katika hivi hakuna kitu tumekiacha Chadema, tumehama navyo. Kwa hiyo afya yetu itatumika ndani ya chama, juhudi yetu itatumika sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na akili yetu yote tutatumia ndani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunamsaidia rais wetu mpendwa Mheshimiwa Magufuli kuhakikisha kabisa Tanzania yetu inapata maendeleo ambayo anayakusudia. Asante sana.
Sana kwa ufupi umetuelewesha sababu ya kukuleta huku na wenzako. Kwa mwisho kabisa, kabla hatujaruhusu wanahabari nao kuuliza maswali, ni aliyekuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, waandishi wa habari mlioko hapa. Kwanza kwa majina yangu naitwa Mchungaji David Polela Mwashilindi, niliyekuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hivi leo ninavyozungumza natamka rasmi kwamba mimi sio mwanachadema tena. Mimi nimerudi kwenye chama changu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pengine na waandishi wa habari, mambo haya yanabaki kwenye kumbukumbu kwamba mimi kuja Chama cha Mapinduzi narudi ni nyumbani. Mheshimiwa Katibu na waandishi wa habari na Watanzania wajue, watambue kwa ujumla, mwaka 85 wakati ule kadi tunapata kwa kusoma ile miezi 6, nilisoma na nikapata kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kuja huku nimerudi nyumbani, lakini sababu zipo za kurudi nyumbani. Nimekuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya kwa miaka 4, huu ni watano na kwenda kukamilisha. Nimeona kwanza juhudi za Mheshimiwa Rais, ni mambo mengi ambayo ameyafanya, mambo makubwa ambayo sasa unapozungumzia Tanzania tunaiona Tanzania mpya. Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha kuona njia sahihi ni huku ambako wanasema sasa ni nyumbani, ni namna ambavyo wenzetu kwenye chama changu ambacho nilikuwepo kwa sasa hatuna ajenda ya maendeleo. Ajenda kubwa kule ni ugomvi, muda wote magomvi. Kwa hiyo tumeona na nimeona kwamba sasa hatuwezi kwenda mbele kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba nchi inasonga mbele, na mambo mengi tumeshayaona. Na kama nilivyosema, mimi nilikuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Rais ameleta miradi mingi sana. Ukiangalia miradi ya afya ambayo hatukuwahi kuiona tangu tumekuwepo Mbeya, lakini sasa hivi tunajenga vituo vikubwa sana vya afya. Ni maendeleo makubwa ambayo tukieleza jambo moja moja nafikiri muda hautoshi, lakini kwa ujumla ni kwamba nimeona upo umuhimu wa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba mimi kama Mtanzania nitatoa mchango wangu kuhakikisha kwamba nasaidia na mimi kusukuma maendeleo pale nitakapokuwepo. Kwa jambo hili ni mengi ya kuzungumza, lakini ifahamike na Watanzania kwamba mimi niliyekuwa meya wa jiji la Mbeya nimekiacha chama cha Chadema na nimerudi nyumbani Chama cha Mapinduzi.